Hongera sana Bwana Maliki, baada ya vipimo tumegundua kuwa mke wako ni mjamzito. Mko sahihi, mlilokuwa mnawaza mlikuwa sawasawa kabisa. Hongera sana.
Dokta, hakika hizi ni habari nzuri sana kwangu. Nimefurahi kusikia hivyo. Mimi ni kushukuru sana dokta, na nikuahidi tutaendelea kuwa na ushirikiano kwa pamoja, kwa sababu huu ujauzito wa huyu mwanamke ni ujauzito wa thamani sana kwangu, na nitaulinda kwa wivu mkubwa sana hadi pale atakapojifungua. Kama unavyojua, ninaye mke, lakini huyu binti amejitolea kunizalia mtoto kwa sababu ya upweke tuliokuwa nao kwenye familia. Kwa hivyo dokta, kwa ushirikiano wako nategemea msaada mkubwa, nawe utakuwa sehemu ya msaada huu kwenye familia yangu.
Usijali Bwana Maliki, mimi nitakuwa pamoja na wewe, na ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu unakwenda kupata furaha ya maisha yako. Nilikuwa naona mnavyopitia changamoto pamoja na kuvumilia maneno ya kusemwa na watu. Sasa hii ni fursa pekee ya wewe kwenda kuwa na mtoto. Mimi niko haini, nitawasapoti kwa kadri ninavyoweza kwa kutumia taaluma yangu yote, wala usiwe na mashaka.
Asante sana Dr. Mshumbos, na mimi nikushukuru kwa mara nyingine tena, lakini zaidi kwa kuwa nina furaha kubwa sana, yani najikuta hata kukaa hapa kama makalio yanachomachoma kuna misumari, yani natamani kunyanyuka hata nipige kelele nishangilie. Basi naomba uniache mimi nitoke kwanza na Zawadi, walau tukapumzishe vichwa na kufurahia hili, alafu tutawasiliana kwa wakati mwingine dokta.
Hakuna tatizo Maliki, mimi ni waruhusu muende kwa sababu kila kitu kiko sawasawa, na kama litatokea tatizo, namba yangu unajua inapatikana muda wote, hata kama ni usiku utanipigia.
My love, Mkude, Mkudele, I have prepared a good meal for you. Start eating now.
Vizuri sana, umenipatia jina langu ila unakosea. So mkudu mkudele, vipi utatukana? Mkude mkudele. Say my name, my love, roboti wangu. Again and again.
Mukude Mukudele.
Safi, safi sana. Hapo umeita vizuri. You calling me well. Umepatia mpenzi wangu. Alafu yani jamani, kumbe maisha ya mtu unahangaika. Unakuwa na mpenzi wako roboti kama huyu, mtu amfate. Anakaa ndani, mtu ana kigulu na njia, unamwendesha na remote. Ona kashanipikia hapa masotojo, nitulie nianze zangu kubanjwa nitoke kitambi vizuri, mwili unyorodoke. Haina shida mpenzi wangu. Sasa tatizo nami nimekoroga Kiswahili kasau, sije nifanyeje? Okay, my love. My love. My love, sio my love. My love, sit down tuze misosi.
I don't understand what you said. Can you repeat it?
Petiti. Petiti kaingia japo petiti. Petiti mani wa kwaje? We, roboti kumbe malaya wewe. Sasa uko na mimi kipenzi chako mkalia yini nyongo mtekenya kiuno. Unaanza kumtaja petiti mani, petiti petiti vipi?
Not Petiti Mani Vakuache. I mean, repeat it. I don't understand what you're talking about.
Sasa ndo unaambia unataka kwenda roundabout. Kwani unachoshindwa kusema roundabout nini kigogorwanga hiyo? Aya, unafuata nini roundabout? Una bwana kule, si ndio? Yaani kumbe mimi hapa kazi bure nalofanya. Wewe mimi nitakurudisha kule kule kwa majambazi wako waliokutoa. Tunaongea vitu hapa, mara unaanza petiti mani wa kuache. Mara unaniambia nikupeleke roundabout.
Website inaonyesha hayuko mbali sana. Satelaiti imekamata, inaonekana ni kama mita 2 au 3. Tunaweza kufika alipo roboti Maria. Injinia, mimi sitaki maelezo, nataka unionyeshe nyumba aliyokuwa roboti Maria, tumchukue tumrudishe kwa bosi. Where the place? Kaza kishundo ikotoa maelezo yaliyonyoka.
Maliki, tafadhali nakuomba tuwe mstaarabu. Leo nenda kwa mke wako. Ninakuomba nenda kwa mke wako, mimi sitaki matatizo. Wewe fikiria mtu ulikaa kwangu siku mbili alikuja kuleta fujo kiasi kile. Leo hii una siku ya 4 hajakuona. Hata kama ndo mpango, mimi sitaki uharibike tukaendelea kugombana gombana. Nenda kwako. Utakuja hata kesho kutwa.
Zawadi, hata hiyo hamu ya kwenda nyumbani inatokea wapi? Kutokana na taarifa hii niliyoipata leo, nadhani nawezaje kwenda nyumbani? Nimesikia una ujauzito, yaani tumboni mwako amelala mtoto wangu. Sina haja ya kwenda nyumbani, nina furaha sana ya kuwa na wewe, walau hata nimalize wiki moja.
Halafu kitu kingine, Helen hana uwezo kunipangia mimi, ndio mwanaume, nimeshakwambia. Sasa nacheza nafasi yangu kama mwanaume. Usijali, nitalala kwako wiki hii yote hadi furaha yangu iniishe.
Maliki, mimi nakwambia hivi, nyumbani kwangu haulali. Leo nyumbani kwangu haulali, sio leo, kwanza leo ulali kwangu. Yaani ukitaka tuendelee vizuri, eka usawa. Kama unalala kwangu siku 3 na kwa mke wako siku 3. Mimi sitaki tena ya mazoea ya kuendelea kulala kwangu siku nyingi, nionekane nimeharibu ndoa yenu. Na wakati nimeingia kwenye litu ya biashara hii ya kukupatia mtoto, kisha niendelee na maisha yangu. Naomba usiniharibie maisha yangu Maliki.
Lakini unaweza ukataka kunilaumu mimi, sio mimi, ni moyo wangu ndio unanipeleka hivi. Zawadi, kwa nini unashindwa kunipa nafasi? Kumbuka mimi ndio mwamuzi, na moyo uliokuwa kwenye kifua changu ni wa kwangu, sio moyo wa Helen kusema atanipangia nifuate hiki au nifanye hiki. Tafadhali, mimi nataka tuendelee kufurahia maisha mimi na wewe, kwa sababu unaenda kuwa mama wa mtoto wangu. Hivi unadhani hata kama biashara hii itakuwa imekwisha, huyu mtoto kuna wakati lazima atataka kukuona amelala kwenye tumbo lako, wewe ni mama yake. Jaribu kufikiria mara mbili Zawadi, wewe ni mtu muhimu na usininyime uhuru wa kuwa na wewe.
Wakati mwingine kulazimisha furaha yako huku ukiwa unamuumiza mwingine kuna madhara ndani yake. Mimi naona kabisa tukiendelea kufanya hivi, huu mpango wetu hautakuwa salama. Na namna ninavyomuona mke wako Helen, hata kaa avumilie hili, lazima tu atataka kuchukua hatua fulani ambazo zinaweza zikaniumiza mimi. Nakumbuka nimetoka kwenye matatizo, hadi leo sijui mume wangu yuko wapi. Niko mimi na mtoto wangu na maisha yetu kama mlivyotukuta ni magumu sana, wala sihitaji changamoto nyingine, nilizonazo zinanitosha. Tafadhali nikuombe kwa ukarimu na unyenyekevu. Leo naomba uende kulala kwa mke wako tafadhali. Naomba unielewe Maliki, nisaidie na mimi.
Zawadi, kwa kuwa umeomba sana, nitatekeleza hilo kwa sababu yako, lakini kiukweli nilitamani kuendelea kubaki na wewe hapa. Basi sawa, pamoja na hayo nikushushe walau nikupeleke ndani. Kingine nikapate walau kamokochali kakuondokea kakuagana. Wewe unajua siwezi kuondoka hivi hivi, lazima niende nikakazie kazie masikio, macho, walau mfanano uwe wenyewe. Aya, twende ndani kipenzi.
Kamilisha kazi yako. Hakikisha unamchukua huyo roboti tunaondoka naye sasa hivi.
We baba, uwe na adabu, mtu mzima akisheti, unanielewa? Umeingia kwenye nyumba ya mtu, umemkuta mtu yuko na mailavu wake. Kwa nini usiombe ushauri na ushirikiano kujua inakuwaje mjadili mambo yaliyotokea katika matatizo ya intelijensia? Unataka vipi kuondoka na mke wa mtu? Una barua ya mjumbe inakuuliza. Una barua ya mjumbe au unataka hapa damu imwike?
Oya, we fala, unaongea nini wewe? Yaani mimi nataka nikusamee tu kuache unaleta ufala. Sikiliza nikwambie kitu mwanangu. Oya, huyo fala leo tunamteka. Tunaenda kumtuliza geto kwanza, mtoto mzuri muone. Una manyonyo yamechongoka kama msumari. Alafu unaongea ujinga mbele ya mabahasha mababeshi. Umeakanyaga mdogo wangu, tunaondoka na wewe.
Basi nawe rafiki yangu wachenongwa. Mtu manyonyo yangu nimeyatunza ya miaka yote 32 yote nje. Leo mnataka mkayafyonze. Hebu niacheni. Mchukue roboti wenu. Kwanza mimi mwenyewe sielewi. Mtu tumekaa humu ndani tunachokiongea tofauti. Kila nikiomba mambo ananiambia don't long to do now, mara something better than well. Sasa mimi amenichanganya. Mimi nikajua tukija huko mtu nakemgusa huko na mgusa huko, alafu nampekenywa kidogo paja, nipeleke mpelenyo. Kumbe vitu haviwezekani. Ondokeni naye, sina kazi naye yoyote ya msingi ya kujenga ujenzi wa taifa wa kuongeza watoto, uzazi wa mpango NHFC.
Mkude, don't leave me, I love you to die. I can't live without you.
Mmemsikia? Make toka na kuja hapa ndo hivyo hivyo, ananiambia Nelly I love you. Anasema hapo Mkude I love you. Mmemsikia? Ushahidi huo. Hivi nyinyi kwa nini mnalompa na mapenzi ya watu? Mtu nishapendwa, mnataka kuingilia mali tu mwalimu mpango. Mwenye roboti mnamsikia hapo anasema Nelly I love you, Mkude I love you.
Boti Maria mfumo wake umeshabadilika kwa sababu kwa jinsi alivyotengenezwa kitaalam, huyu hapendi, ana moyo wa chuma. Lakini ghafla bin vu hapo umemsikia anasema I love you to die, yani kwa Kiswahili anapenda, yuko tayari kufa kwa ajili ya huyu mshenzi mmoja. So this is depression. So if it's depression, inabidi tumwekee thermometer itakayomfanya kuwa bad girl shish, yani awe hana shobo na wanaume.
God have mercy upon us.
Hivi we Marki, unanitafuta kitu gani wewe? We mwanaume wewe, unanitafuta nini kwa mfano? Eh? Leo siku ya saba ndo unarudi kwangu, si ndio? Ina maana wewe mwanamke amekukaa sana kwenye ubongo hadi ndani ya unyayo wako, si ndio? Eh? Sasa nakwambiaje? Naomba uitoe hiyo miguu yako, rudi kwa wewe mwanamke mkaishi. Mimi na wewe hatuendani. Sisipo tena kwenye moyo wako, naomba uondoke. Na mimi nitamtafuta wa moyo wangu, tutaishi. Nenda kaishi na wewe mwanamke wako huyo. Toka, sitaki nikuone, toka nitolee maani yako, maani kaa bundi anachungulia. Muone kwanza kidevu chake. Kidevu kao kuna mlokole chefu.
Helen, zipo nyakati unatakiwa kujifunza kuwa na busara. Ingawaje najua kichwa chako kimeshachanganyikiwa, kina maji na mafuta hataki. Sasa nisikilize. Mimi nilikuwa kwa Zawadi kwa siku zote hizo kwa sababu lengo tulilopanga limefanikiwa. Hivi ninavyozungumza na wewe, tumefanya vipimo na Zawadi ni mjamzito.